Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Jugo Media na hasa mfuatiliaji wa kipindi cha Maisha na Muziki. Tumerudi tena leo kama kawaida yetu, tunakuletea historia za wanamuziki mbalimbali, hasa wale wa muziki mtakatifu. Na leo katika kipindi chetu tupo na mgeni fulani mashuhuri, nadhani atakupa historia yake fupi ya muziki wake tangu alivyoanza mpaka hii leo. Utakuwa na mimi mtangazaji wako yule yule Ibrahim Gores ambaye nitakuwa na kuongoza katika kipindi hiki. Ndugu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana katika kipindi chetu cha leo.
Asante.
Kwanza kabisa kabla hatujaanza, tuchukue nafasi hii kukupongeza kwa kazi nzuri ya utume ambayo unaifanya, maana tumekuwa tukiona kwa kweli majitoleo yako katika kazi hii.
Amina. Tumshukuru Mungu.
Amina. Labda kidogo hebu tuambie watazamaji pia najua wana shauku ya kufahamu wewe ni nani na historia yako kwa ufupi.
Kwa majina naitwa Aloyce Golden Kipangula. Mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Sawala, wilaya ya Mufindi, mkoa wa Iringa. Kabila mimi ni Muhehe. Na baada ya kuzaliwa katika kuishi, basi ilipofika hatua ya kwenda shule, mimi nisoma shule kwa bibi yangu kule shule ya msingi nimesoma kwa bibi yangu kule kijiji jirani cha Ifwagi, wilaya hiyo hiyo ya Mufindi. Baada ya kumaliza hapo liendelea na kupambana kama unavyojua kijana tena kishafika level fulani lazimika kuanza kujitegemea. Basi mnamo mwaka 97 nilikuja Dar es Salaam kwa kaka yangu, yeye alikuwa ametangulia kuja huku mapema. Basi nikaja nikawa nasaidiana naye kwa shughuli zake ambazo alikuwa ameanzisha. Na mnamo mwaka 2000 nilibahatika kumpata mke wangu mpenzi anaitwa Anastasia Aloyce. Tulifunga ndoa mwaka huo, mwaka 2000, na tumebahatika kuwa na watoto watatu, Elizabeth, Catherine pamoja na Emanueli. Namshukuru Mungu kwa baraka zake. Mungu anazidi kutulinda mpaka sasa tunaendelea kumtumikia Mungu. Asante.
Unajua mimi nilivyokuona ile mara ya kwanza nikafikiri bana kijana kijana fulani hivi. Kwa hiyo nilivyosikia hapo kwamba umefunga ndoa mwaka 2000, uliwahi kuoa au nini siri? Hebu tupe siri ya mafanikio kwa sababu bado unaonekana kijana.
Hapana, sikuwahi kuoa. Pengine ni namna tu unavyoniona. Mtoto wangu wa kwanza yuko mpaka sasa yuko kidato cha 6. Mtoto wangu wa pili yuko kidato cha 5. Mtoto wa kwanza yuko kidato cha 6 hapo Jangwani. Mtoto wa pili Catherine yuko kidato cha 5 Iringa Girls. Alafu na mtoto wangu wa tatu ambaye ni Emanueli yuko darasa la 4 Monti School. Ndio, hapa pa Dar es Salaam.
Okay, hongera sana.
Asante.
Twende kidogo kwenye focus sasa ya kipindi. Tunataka kidogo tupate historia yako kimuziki, maana watu wamekuwa wakimsikia sana Aloyce Golden, Aloyce Golden. Wamekuwa pia wakitumia nyimbo zako, na hasa katika kipindi cha Kwaresma imeonekana kwamba kuna nyimbo zako nyingi sana ambazo huwa zinatumika katika kipindi hicho. Hebu kidogo wafahamishe watazamaji sasa, yule mtu ambaye tunatumia nyimbo zake alianza kujifunza muziki lini, nini kilimfanya mpaka akaingia kwenye tasnia ya muziki, nani alimfundisha muziki mpaka akafikia hivi alivyo leo?
Asante. Baada ya kumaliza elimu ya msingi kule kijiji cha Ifwagi, tuliendelea kuwa wanakwaya pale kijijini Ifwagi, wilaya ya Mufindi. Na wakati tunaendelea kuimba kwaya, alikuja mwalimu mmoja anaitwa Pius Kalimsenga. Yeye alikuwa amekuja kikazi pale, na enzi hizo alikuwa amekuja kama mwalimu wa shule ya msingi.
Lakini pia alikuwa na fahamu muziki, na alipofika hakubaki tu kwenye kazi yake ile ya shuleni, kumbe alijielekeza pia kumtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo. Kumbe alitufundisha kwaya na alifaulu kuinua sana kwaya yetu kwa wakati ule. Nakumbuka mwaka 96, sasa alifika mwaka 95, lakini mwaka 96 alipandisha kwaya yetu hata ikafahamika, kwaya ya Kigango ikafahamika hata jimboni. Na ilikuwa ni sababu ya mimi kuvutika kwa jinsi alivyokuwa anafundisha, anatufundisha vizuri. Nilivutika nikasema, mwalimu, na mimi natamani kumtumikia Mungu kama wewe unavyomtumikia kwa njia ya muziki.
Mm.
Basi alisema, njoo kijana nikufundishe.
Mm.
Nami nilienda pale, tulienda, ni wazi sikuwa peke yangu, tulikuwa kama watatu wanne hivi. Tulienda pale akatufundisha, lakini kama unavyojua elimu hii ya muziki sio wote wanaoanza na kwenda nayo mpaka mwisho, wengi wao wanaishia njiani, wanaingia uvivu kidogo. Basi namshukuru Mungu kwa neema zake, mimi niliendelea mpaka nikafahamu walau kusoma nota. Kwa walau kusoma nota, kujua hii ni do, hii ni re, alinifundisha Mwalimu Pius Kalimsenga. Baada ya hapo mwaka 97 mwezi wa 12 nakumbuka nilikuja Dar es Salaam kwa kaka yangu. Kaka yangu hapa ambapo nimeeleza mwanzo kwamba nikuja kwenye kumsaidia shughuli zake, lakini pia katika kupambana na maisha. Basi nilifaulu kufika pale nikajiunga na kwaya ya Mtakatifu Stefano wakati ule pale parokia Chang'ombe. Nilipofika tu siku ya pili ya tatu nikamwambia kaka yangu nionyeshe kanisa liko wapi. Kufika nikamwambia natamani kujua kwaya hii iliyoimba misa ya kwanza. Wakasema ni kwaya Mtakatifu Stefano. Nikajiunga. Kwaya hiyo ilikuwa inaongozwa enzi hizo na marehemu Stanislaus Mujwahuki.
Mm.
Ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kwaya hiyo, lakini pia alikuwa ndio mwenyekiti wa Shikwaka kwa wakati huo. Ilikuwa inaitwa Shikwaka, siku hizi wanaita Ukwakata.
Yeah.
Alikuwa mwenyekiti wa Shikwaka Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam.
Jimbo.
Basi niliishi naye pale Mwalimu Mujwahuki kwa muda kama miaka mitatu hivi. Baadaye naye akaja, kwaya ya kwanza ilikuja baadaye ikasambaratika, ilikuwa Mtakatifu Stefano. Lakini kabla haijasambaratika na yeye alikuja akawa amefariki, Mungu akamuita kwake.
Okay.
Lakini basi baada ya hapo ikaanzishwa baada ya ile kwaya ya Mtakatifu Stefano ikaanzishwa kwaya nyingine inaitwa, ilivyoanzishwa akasema itaitwa kwaya Mtakatifu Mikaeli. Na katika waasisi wa kwaya hiyo au waanzilishi mojawapo ni mimi.
Mm.
Kwa hiyo kumbe baada ya Mjwahuki kuondoka, kwaya iliyoendelea mojawapo waasisi ni mimi, ni kwaya Mtakatifu Mikaeli, na ambayo ndiyo naimbia mpaka sasa.
Ah. Ah.
Na katika kuendelea kuimba pia niliendelea kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwa Mjwahuki na watangulizi wangu wengine ambao niliwakuta pale, lakini hasa kwa Mjwahuki nilijifunza vingi sana. Na baada ya hapo niliendelea pia kujifunza muziki. Nilisoma kidogo pale Forodhani siku chache, sikuendelea. Alikuwa anafundisha Mwalimu Mgandu pamoja na Mjwahuki
Mm.
pale St. Joseph.
Mm.
Lakini baadaye pia nilikuja kujiendeleza, nilienda Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, panaitwa BASATA pale Ilala mwaka 2009.
Mm. Ndio.
Nilienda kujiendeleza kidogo, kufahamu kwa kina kidogo muziki. Basi nilifaulu kupiga hatua fulani. Kwa pale nilipiga hatua mpaka grade 1 na nikaishia grade 2. Basi baada ya hapo nikaendelea kujifunza tu kwa namna mbalimbali muziki, na hatimaye tuliendelea na uimbaji kwa ujumla wake, na tuliendelea kumtukuza Mungu kupitia muziki huu.
Mm. Okay. Tumekuwa yaani nikurudishe nyuma kidogo. Kama ulivyosema kwamba tumekuwa tukiona wanaanza kujifunza mziki watu wengi, lakini wanaomaliza ni wachache. Hebu tuambie kidogo, wewe ni nini kilikuhamasisha au kilikutia moyo mpaka ukafika mpaka mwisho ukasema kwamba mimi sitaishia njiani?
Nadhani ni kwa msaada wa Mungu ndio imekuwa hivyo.
Mm.
Sidhani kusema, siwezi kusema labda mimi ni mjanja sana au mimi nilikuwa, lakini ni ule tamaa ya kutaka kujua ilinifanya nisiache.
Mm.
Wengi huwa wanaacha, hasa wanapokutana na changamoto mbalimbali za kimaisha, anaona hii muziki hili bwana, kwa sababu tu mambo ya kuimba tu kanisani na nini, kaamua kuacha. Yaani hauweki uzito au kuwekea tamaa ya kutaka kufahamu.
Mm.
Mimi nilijitahidi nikapiga hatua, na kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Amina. Kitu kingine pia umetuambia kwamba wewe ni mmoja wa waasisi wa kwaya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu pale Chang'ombe, na ni kwaya ambayo ndio naimbia mpaka sasa. Lakini hivi karibuni tumekuwa tukiona watu mtu kukaa miaka mitatu minne kwenye kwaya moja kidogo inakuwa changamoto. Leo yuko kwaya hii, kesho yuko kwaya hii. Wewe ni nini hasa ambacho kimekufanya mpaka kwaya ilivyoanza mpaka leo uko nayo hiyo hiyo moja?
Kwa kweli kila mtu na namna yake, lakini mimi kwaya nayoimbia naona ndio sehemu ninapofanyia utume. Sasa endapo nafanyia utume hapa, nikitaka kuondoka lazima nijiulize hawa wenzangu au utume hapa napofanyia napaachaje. Sasa wale wanaohudumia kidogo wanaondoka anaenda hapa, ni vigumu sana kujadili, lakini najua kila mtu anadhamiri. Lakini mimi nilisema kwamba kituo changu cha utume ni kwaya Mtakatifu Mikaeli parokia ya Chang'ombe. Sijafikia hatua ya kubadilisha kituo cha utume, japo yawezekana kuna sababu za hapa na pale huwa inatokea wengine kubadilisha utume, ila mimi bado, pamoja na sababu mbalimbali za pengine nakaa mbali, ni wazi kwamba mimi naishi Mbezi Goba, lakini utume bado nafanyia Chang'ombe, bado nafanyia utume wangu parokia Chang'ombe. Ni kwamba tu ile moyo tu ya kupenda ule utume na wanakwaya wenzangu ambao tulianza nao, nikifikiria kuacha bado nafsi bado hainiruhusu sana. Naona natamani tuendelee kushikamana, kuendelea kumtukuza Mungu pamoja mpaka pale Mungu atakavyoamua kunielekeza vinginevyo.
Unaweza kidogo kutuambia familia yako ina mchango gani katika mziki wako? Yaani kuhakikisha kwamba mziki wako unaenda mbele. Ni sapoti gani wanakupa?
Ninashukuru Mungu kwa sababu familia yangu kweli inanisapoti sana katika muziki. Niwe muwazi kwamba hata pale ninapotunga wimbo kwa mfano, huwa naanza kuimba kwanza na familia kabla hata sijapeleka kwa wanakwaya. Naanza kuimba kwanza na familia, na nashukuru wote huwa wananisapoti, na wazi kabisa kuna napata ushauri hata kabla sijapeleka wimbo wangu nje. Napata ushauri, hapo mbona kama sikio linagoma? Sababu sikio la msikilizaji ni mtu yeyote anaweza akasikiliza akasema, mbona wimbo kama siuelewi? Maana yake ukiona hueleweki kuna sehemu hapajakaa sawa, aidha ujumbe una shida au hujauandaa vizuri. Kwa hiyo nimekuwa nikipata, ninavyotunga wimbo lazima nishirikishe kwa familia, na tunaimba kwanza familia ukiwa bado uko rafu, yani bado haujakamilika, tunaimba kienyeji yenyeji hivyo. Basi wamekuwa wakinishauri, wakinipa mawazo, nini tunashauri hapa, baba ungefanya hivi, ungefanya hivi, inaweza kwenda vizuri zaidi. Na ukweli nashukuru Mungu nimejaliwa kwamba wana masikio mazuri ya kuweza kugundua hicho kitu ambacho kweli ni muhimu, japo wao sio wanamuziki. Kwa hiyo kwangu imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa familia. Mke wangu pamoja na watoto wote wamekuwa, na pengine ili kugundua kwamba wimbo niliotunga umepokeleka, huwa najaribu kuimba pale mbele yao. Ukiona mzuri utakuta hata wao wamedakia hata kabla sijawaambia. Unajua hapa uzuri. Sasa nini anasema, hapa naona kuna sehemu fulani nzuri. Wanatoa mawazo na wananisaidia na mimi kufikiri zaidi. Ndio.
Nimefurahi hapo, kuna kitu kimoja umekisema kwamba waga muda mwingine unaanza kuimba kwanza na familia. Kwa hiyo hapo napata picha kwamba familia yako yote ni waimbaji.
Ni kweli. Familia yangu wote ni waimbaji, mke wangu pia ni mwimbaji na mtoto wangu wa kwanza Elizabeth amekuwa akiimba sana kwenye kwaya zao za shule, na wamekuwa ni viongozi wa liturujia. Elizabeth na mdogo wake Catherine wote wanaimba mpaka sasa hivi ni viongozi wa kwaya za shule huko wanakosoma wote. Kwa hiyo naona kabisa kwamba kuna mwendelezo na mwitikio wa kufuata haya mambo ya kumtumikia Mungu kupitia nyimbo hata wakiwa wadogo.
Safi sana. Unaweza kutuambia kidogo wewe ni nini sasa ambacho ulikifanya au ulikipandikiza kwa watoto mpaka wakafuata nyayo za baba kwamba na sisi tuwe waimbaji na ni vitu gani ambavyo ulivipandikiza kwao?
Sijawahi kusema watoto wangu muwe wanakwaya au watoto wangu mpende nyimbo. Nachojua maisha ya kawaida huwa yanaakisi pia jamii inayokuzunguka. Sio kwamba nilisema watoto wangu sasa mwanze kupenda nyimbo au mwanze kuimba, ila maisha yetu ya kawaida ya kifamilia au maisha yangu yamefanya watoto wakapenda kuimba, wakavutika na huduma hii ya uimbaji. Kwa hiyo ni wazi kwamba maisha yangu yameakisi mpaka kwa watoto. Sio kwamba nilitoa wosia au niwashikia fimbo jamani muanze kuimba, hapana. Ni vile tu ninavyofanya mambo haya ya kumtumikia Mungu, kuimbaimba, wanavutika nao, wanaguswa, wanatamani nao kuwa waimbaji. Na ndivyo ilivyo mpaka sasa.
Safi kabisa. Lakini pia tunafahamu kwamba wewe unakaa, umetuambia unakaa Mbezi Goba.
Goba ndio.
Lakini utume wako mara nyingi unafanyia Chang'ombe. Hapo hebu tuambie kidogo, je, Goba umewaacha hivi hivi au inakuwaje?
Labda nieleze kwamba nimehamia baada ya kufaulu kujenga nyumba pale Goba, maeneo ya Tegeta A. Tulihama kifamilia kwa sababu hasa nilifikia Chang'ombe. Miaka mingi nimeishi Chang'ombe, miaka karibu 14 15 Chang'ombe. Lakini hivi sasa ninavyoongea na wewe na miaka kama 6-7 huku Goba. Sasa nilivyohama Chang'ombe, kama nilivyoeleza mwanzo, nilivyohama Chang'ombe kuhamia Goba, shughuli zangu pia ziko maeneo ya huku Chang'ombe. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine nalazimika nikimaliza ratiba za kawaida nabaki na kamilisha kabisa na ratiba za kwaya na kuendelea. Lakini sasa unasema nimewaacha kabisa parokia ya Tegeta A, maana eneo lile parokia yetu inaitwa Tegeta A. Ni kwamba huwa najitahidi ninapopata nafasi au nikiwa sijatoka, lazima niende nikawasaidie wanakwaya wenzangu, tukashirikiana nao katika uimbaji. Na nimekuwa nikifanya hivyo mara zote, sio kwamba kwa sababu niko Chang'ombe huku ni adui zangu, hapana. Ni sehemu pia ya utume, naendelea kumtumikia Mungu. Nikiwa maeneo ya Goba natumika pale, nasaidiana na wenzangu wanakwaya wenzangu pale Tegeta A. Lakini nikiwa Chang'ombe ambako muda mwingi na shughuli zangu ziko huku, imekuwa zaidi huku. Lakini hata hivyo, kwa sababu ya majukumu mbalimbali, wakati mwingine nimekuwa sishiriki kikamilifu, lakini najitahidi kutimiza wajibu huo unaonipasa kutumisha kama mwanakwaya wa Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu parokia ya Chang'ombe. Lakini Goba pia tupo nao, tunashirikiana nao katika kuendeleza kumtukuza Mungu katika parokia yetu mpya ambayo imekuwa parokia kamili mwaka jana.
Safi kabisa. Tuambie kidogo, najua pia na watazamaji wangependa kufahamu katika safari yako ya muziki mpaka hii leo, najua kuna changamoto mbili tatu ambazo wewe umekutana nazo na ungependa pia labda kushare na watu ili nao wajifunze kwamba wakikutana na changamoto hizo wajue namna ya kuzitatua. Wewe binafsi katika safari yako ya muziki, tangu umeanza kujifunza muziki, umekutana na wanamuziki wakongwe kabisa, umesema hapo ulikuwa na Mujwahuki, wakina Mgandu, eh?
Kina mjua huki ndio.
Ni changamoto gani sasa wewe binafsi ambayo ulipata katika kujifunza huo muziki mpaka hii leo?
Tuseme maisha kwa ujumla ya uimbaji na changamoto. Kila sehemu au kila huduma unayoifanya kuna mazuri, lakini pia kuna changamoto. Changamoto ukweli siwezi kusema na changamoto kubwa ambayo sitaisahau. Ila kama safari katika jumuiya lazima kuna wakati fulani inatokea changamoto za hapa na pale, lakini basi tunapambana nazo na tunamuomba Mungu atusaidie kuweza kuvuka salama na changamoto. Tunaendelea na utume. Maisha bila changamoto na wasiwasi kama hata kuwa maisha kamili, kwa sababu maisha yoyote lazima ukumbane na mazuri, lakini pia ukumbane na changamoto. Huwa zinatokea za hapa na pale. Sasa ni jinsi gani mnaweza kuzimaliza ili utume uweze kuendelea. Kwa ujumla, changamoto ni hali ya kawaida katika maisha, kwa sababu kuna mazuri pia na kuna changamoto pia. Asante.
Safi sana. Twende kidogo kwenye sekta nyingine ambayo waga unaonekana mara nyingi, sekta ya kutiribu. Tunakuonaga pia sana sana kwenye matukio makubwa ya kijimbo. Tumekuona kwenye matukio ya mavuno, matukio ya upadrisho, ushemasi. Hebu tuambie kidogo ilikuwaje kuwaje mpaka ukaanza kwenda mbele na wewe pale unatiribu?
Asante. Wakati mwingine kila kitu ni Mungu mwenyewe anavyokuwa anapanga. Ni wazi kwamba sikwenda kusomea kutiribu.
Sijawahi kwenda kusomea kutiribu, ila nilisoma tu muziki na kujua tu vipimo vyake kwamba wimbo ni ngapi ya ngapi, wimbo ni ngapi ya ngapi, unaimbishaje, unatiribu vipi. Mpaka kufikia hapo nadhani ni jamii, kwa sababu ni wazi kwamba unavyoenda kutiribu huwa hatujipeleki. Ni kwamba wale unaoshirikiana nao wanakuona kwamba unafaa kufanya kazi fulani, basi itabidi utumike katika eneo hilo. Nimeanza kutiribu miaka mingi, kwa sababu kutiribu ni wazi kwamba nilianza tangu niko enzi za Kalimsenga kule kijijini Ifwagi, Iringa huko. Nianza kutiribu kwanza nilianza hata kabla sijajua vizuri hata muziki. Kalimsenga alikuta tayari tunatiribu, lakini bila kujua natiribu kwa vipimo gani, mimi naimbisha tu kwa kadri wimbo unavyoenda. Lakini basi tuliendelea na kutiribu, lakini Kalimsenga pia alinivutia namna alivyokuwa natiribu, alinivutia sana. Alikuwa akiweka mikono yake, unatamani tu uendelee kuangalia, kwa sababu unaweza ukafikiri kama haina mifupa vile. Basi mpaka unatamani kuendelea kumwangalia. Basi na mimi nilivutika na nikaendelea kutiribu. Vingine ni karama tu. Vingine ni karama, kwa sababu sio wote wanaweza kujua muziki na kutiribu vizuri. Hilo tuwe wazi. Kuna mwingine anaweza kafahamu muziki kabisa kwa level za juu kabisa, lakini kumwambia tiribu hapa, unaona kama hamuelewi mnaoimbishwa. Lakini mwingine akisimama akitiribu, mnamuelewa na mnaelewa anataka nini. Kuna kuwa na utiisho katika yale mamlaka ya mtiribu. Mtiribu kwa sababu ndio msimamizi mkuu wa huduma kwa wakati huo. Mtiribu. Kwa hiyo akijitambua akaweza kutengeneza utiisho, akawakamata vizuri na akaweza kuwaamrisha vizuri, unakuta mnaenda pamoja. Akisema nendeni taratibu, mtaenda taratibu. Nendeni haraka, mtaenda taratibu. Pandisha, mnapandisha. Shusha kidogo, mnashusha. Kwa sababu gani? Anajitambua na zile ishara zake zinaonekana. Kwa sababu kuna mwingine anaweza kaeleza kwamba anaeleza vitu vyote, lakini mwambie aonyeshe kwa vitendo, anashindwa. Sasa vingine ni kumshukuru tu Mungu kwamba karama, Mungu wakati mwingine anaweka karama fulani ya kutiribu, unakuta unatiribu, watu wanakuelewa vizuri. Basi ni kumshukuru Mungu. Changamoto nyingine niliyoipata katika kujifunza muziki ni swala la kiuchumi. Ni wazi kwamba ukitaka kupata elimu nzuri inahitaji gharama.
Ndio.
Nakumbuka baada ya kujifunza kwa walimu wangu hawa waliokuwa wananisaidia kujitolea, kana Kalimsenga, akina Mjwahuki, lakini baadaye nilivyoingia pale Basata, nakumbuka pale palikuwa na malipo. Tulikuwa tunalipa 40,000 kwa kila mwezi, ambayo ilifanya sasa nikakumbuka familia huku wanataka kula, wanataka kwenda shule, mimi nataka kwenda kusoma muziki. Sasa unakuta nilifikia hatua nikashindwa. Ndio maana niliishia grade 2. Nilitamani kuendelea, lakini katika changamoto za kiuchumi zilinikatisha, sikuendelea zaidi, kwa sababu kuna wenzangu ambao tulikuwa nao pale ambao waliendelea, walifika grade nzuri zaidi. Mimi niliishia hapo kwa sababu tu za kimaisha. Unakuta unakaa darasani lakini unakuta nyumbani hujakuelewa watoto watakula nini leo, wakati huo ada pale shuleni inahitajika. Sasa kibinadamu ilifikia hatua nikashindwa. Kwa hiyo changamoto za kiuchumi zimechangia pia zinachangia kuto kupiga hatua kubwa kimuziki.
Kutokana na changamoto hiyo ambayo uliipata, kuna kitu chochote wewe ambacho sasa hivi unafanya kusaidia wale ambao labda wana changamoto kama hiyo kwa kipindi hiki ambayo uliipata wewe?
Lengo ni kusaidia watu wengine waweze kujua muziki, si ndio? Tunashukuru kwamba katika kwaya yangu ya Mtakatifu Mikaeli tuko walimu mpaka sasa, tuko walimu watano, lakini awali tulikuwa walimu wawili tu, mimi pamoja na mwalimu mwenzangu Florian Ludovic. Na baada ya kuona tuko wawili muda mrefu, tulifanya jitihada za kuhakikisha tunawasaidia wenzetu kwa kuwaelekeza waweze kufahamu muziki, walau tuweze kusaidiana. Mpaka saa hizi tunajisikia amani, tuko walimu watano, hatuna uhaba sana wa walimu. Hata ikitokea mwalimu mmoja hayupo, walimu wawili hawapo, wengine wanakuwepo. Kwa hiyo tunawasaidia wenzetu waweze kufika level walau kufahamu kusoma nota na kuweza kupambanua mambo ya muziki walau kwa level ya kawaida ya kiliturujia, kumtukuza Mungu. Akipata wimbo, umefika wimbo wa mwanzo, ajue walau kuusoma una kipimo gani, unaimbwaje, basi walau tunajitahidi hapo, na tunashukuru katika eneo hilo tumefanikiwa. Na hata kule Tegeta A pia nimefanya hivyo. Baada ya kuona wana shida sana ya walimu, Nililazimika kuwaita wale wanakwaya wa mitaa ile, nikamwambia wao wanakuja nyumbani, wanakwaya wa parokia ile. Wakawa wanakuja nyumbani, nikawa nawafundisha mpaka sasa wameshaanza walau kusoma na kusoma nota.
Mm.
Nilikusanya wanamuziki wanakwaya kama watano na nimeenda nao vizuri. Baadhi wameshaanza, baadhi bado wanahitaji kidogo kuendelezwa. Kwa hiyo ni jitihada za kuangalia namna gani tunaweza kusaidiana ili tuweze kumtukuza Mungu kwa muziki mtakatifu.
Amina sana. Moja ya changamoto ambayo huwa inaonekana hasa kwenye kwenu nyie watiribu ni kucontrol kwaya, hasa kukiwa pia na vyombo vingi. Tunaona pale na ni wazi inaonekana pale wakati unatiribu, hasa kwenye matukio ya kijimbo, kunakuwa na kinanda, kunakuwa na ngoma, kunakuwa sijui huyu anapiga nini dufu, mwingine sijui ana nini kayamba ile kubwa, mwingine ana nini, vifaa vinakuwa vingi kweli.
Ndio.
Na watu wengi waga wanashindwa kucontrol. Muda mwingine tunaona wewe unasema ngoma punguza hapa hapa. Wewe ni tekniki gani ambayo unaifanya mpaka wote wale wanakuwa wanaelewa unataka nini na wanakufuata?
Kama nilivyoeleza mwanzo kwamba mtiribu lazima ujitambue.
Mm.
Ukijitambua mtiribu, hakikisha umewakamata wote sasa, wote wanakwaya, kuanzia mpiga kinanda, wapiga kayamba, wapiga ngoma, waimbaji, wote wakamate. Kisha gundua umewakamata, unaanza kuondoka nao. Na hakikisha wanakufuata. Wakikufuata utawapa ishara yoyote na itafuatwa. Hapa punguza, hapa ongeza. Kwa hiyo inayosaidia kuweza kuongoza watu wote na vifaa na kinanda ni swala tu la mtiribu kujitambua kwamba mimi ndiyo mkuu wa kila kitu katika jukumu lililopo mbele yangu. Kwa hiyo mimi ndio nitaambia kinanda kianze, ndio nitakayewaambia ngoma ianze, kayamba ianze, waongeze nguvu, wapunguze nguvu, wanakwaya waanze, tumalize hata kijeshi. Na wakati mwingine unaweza kumaliza wimbo kwa kukata ghafla, kwa sababu kiliturujia haturuhusiwi kuendelea kuimba ili hali kuna tukio linatakiwa kufuata mbele kwa kadri ya maadhimisho. Yaani kukiwa na tukio linalo padre akimaliza tukio fulani kwa ajili ya kuruhusu tukio jingine, hapaswi padre kusubiri kwaya imalize wimbo.
Mm.
Hiyo inabidi wanakwaya na watiribu wenzangu tuelewe. Padre hapaswi kusubiri wanakwaya tumalize wimbo. Ni kwamba lile tukio linalohusu padre pale mbele likimaliza, kama mlikuwa mnaimba kwa ajili ya lile tukio, hakikisha na nyinyi mnamaliza, na kama wimbo bado pana urefu, kata. Sasa kama wanakwaya wanakufuata na unaweza umewakamata vizuri, utaambia stop, watasimama hapa, au punguza ghafla, watapunguza, watapotelea huko na padre ataendelea. Kwa hiyo kwa ufupi kwamba uwezo wa kutiribu ni swala la kujitambua, lakini pia na karama. Unaweza ukajitambua, lakini pengine mikono wengine huwa haina ishara zile hazionekani wazi. Lakini kuna mwingine Mungu anamjalia kwamba unatoa ishara za wazi zinaeleweka. Tunaondoka kuimba, tunasimama, ongezeni nguvu, punguzeni nguvu, ngoma punguzeni kidogo, kinanda funguka funguka, wanakwaya funguka, wanakwaya punguza kidogo, kinanda punguza kidogo. Hizi ni ishara ambazo inabidi mtiribu ujitambue kwamba wewe ndio unalazimisha kila kitu utakavyotaka wewe.
Na ulivyosema hiyo kwamba padre au muongoza ibada hatakiwi kusubiri kwaya imalize.
Imalize wimbo.
Umenikumbusha, tumekuwa tukiona mara nyingi sana sana kile kipindi cha Pasaka. Ina ile haleluya kuu unakuta lazima padre anasubiri, hata kama ndo inaanza lazima wanakwaya wamalize. Hiyo imekaaje?
Asante. Vingine nadhani ni tamaduni mahalia.
Mm.
Haleluya kuu tumekuwa tukiimba, niite wazi kwamba haleluya kuu tumeipokea kama mapokeo.
Mm.
Kiliturujia nadhani haipo.
Mm.
Kiliturujia ukiongea na baba mratibu wa jimbo, anakufafanulia kwamba haleluya kuu ni haleluya. Anasema ndiyo haleluya kuu iliyopitishwa na mababa kwamba ndiyo haleluya kuu ya Pasaka. Sasa sisi kimapokeo au kwa utamaduni mahalia, tulikuja tukakuta hii haleluya ya Handel ambayo asili yake anasema haikuwa haleluya hasa, ilikuwa ina maana nyingine ya Kristo mfalme na nini, ikabadilishwa ikawa ni haleluya, ikawekwa kwa ajili ya Pasaka kwenye kufufuka, na maneno yakawekwa kwenye kufufuka.
Pasaka.
Basi sasa ikazoeleka na ikawa kama mapokeo au utamaduni mahalia, na imekuwa inaheshimika. Ni wazi kwamba imekuwa ikiheshimika sana, hata mababa baadhi wamekuwa wakiipa nafasi, wanasema msiimbe kwanza, ngoja nimalize kabisa kuosha kuandaa vyombo hapa ili tuimbe kwa pamoja.
Eh, eh.
Lakini kuna mababa wengine wanasema hapana, hiyo haiko kwenye liturujia, haiko kwenye liturujia.
Mm.
Sasa tuseme ni mapokeo, kwa sababu tukirudi kidogo nyuma, hata Baba Mwadhama amekuwa akipenda sana ile haleluya kuu, na wakati fulani tulikuwa tukienda kuimba kwenye ile Jumatatu ya Pasaka, tukiharibu kidogo, anasema leo kidogo sijafurahia vizuri haleluya kuu, naona kama sijaielewa vizuri wanakwaya. Kuna wakati kidogo ikawa imebadilishwa, akasema naona kama mumebadilisha, mumeiweka kama Kristo sio yule iliyozoea, kiasi kwamba nini anaipenda.
Mm.
Na kwa sababu tuite tu kwa mapokeo na pengine kwa mamlaka ya maaskofu mahalia au wakuu wa eneo katika kanisa, wanaweza kuruhusu iendelee, lakini wengine wanaweza kusema hapana, haiko kiliturujia, haiko kiliturujia kwamba katika zile taratibu za kanisa haimo haleluya kuu, haimo haleluya kuu, ila ni nyimbo tu za mashangilio ambazo zimependwa, zinashangilia Kristo mfufuka.
Okay. Mm.
Lakini sasa ukienda kiliturujia, baba mwingine anasema hapana, subiri tuimbe pamoja.
Mm.
Mwingine anasema hapana, endeleeni tu ili isichukue muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa vitu vingine sisi tunatii kwa kadri ya maongozi ya mababa. Na mara nyingi ukitaka kuwa salama kama mwalimu wa kwaya au mtiribu, hakikisha unawasiliana na kiongozi wa liturujia kabla hata ya misa haijaanza, na umwambie mlionayo.
Mm.
Ukimwambia anaweza kusema hili hapana, hili wekeni, hili. Sisi tuko na Baba Kaombe pale, huwa tunamwambia baba, tunaweza kusema hicho sawa, hicho hapana, hicho sawa.
Mm.
Anatushauri jambo jema na anatuambia, na sisi tunamuelewa na tunaenda pamoja.
Naam.
Hata ratiba zetu sisi tumekuwa tukituma siku 4 kabla ya Jumapili tunatuma, tuna grupu ambalo ameanzisha baba ambalo tumetuweka walimu. Kwa hiyo tunatuma ratiba Jumanne au Jumatano iwe imeshamfikia. Kama na maboresho anatupa pale pale kwenye grupu. Kwa hiyo tunakuwa tunaenda sawa, kwa kunakuwa hakuna shida tena ya migongano.
Safi kabisa.
Asante.
Ni changamoto gani ambazo wewe binafsi umezipitia au unaendelea kuzipitia katika utiribu wako?
Kwa utiribu kwa kweli niseme wazi, changamoto sijazipata. Ikitokea mara moja mara moja inatokea. Wakati mwingine unaweza ukatoa hizo maagizo au unatoa zile amri, alafu wachache wanashindwa kukufuata. Hiyo pia inaleta shida. Au kuna mpiga ngoma yuko pale lakini anashindwa kukuelewa, unataka apigo kubwa apigwe muda gani?
Mm.
Au mwingine anakukimbiza, kwa hiyo unalazimika kutumia nguvu zaidi kumpunguza. Sasa unakuta hajazoea. Kwa hiyo hizo ni changamoto za kawaida ambazo walau zinavumilika na mkifanya mazoezi vizuri zinaenda.
Na ushauri wowote labda kwa watiribu wenzako, labda una neno la kuambia?
Asante. Watiribu wenzangu, nitaka kurudia tu kwamba sisi watiribu ndio viongozi na tunaoangaliwa na halaiki yote au waumini wote wakati wa maadhimisho.
Mm.
Kwa hiyo tujitambue. Kwanza mionekano yetu, mavazi yetu, lakini pia ishara tunazozitoa ziwe ni ishara za wazi, kwa sababu naposema muonekano, kwa mfano, wimbo unaimbwa wimbo wa furaha, wewe unaimba umekunja sura, hata ule wimbo haupo usoni kwako.
Mm.
Sidhani kama unakuwa unaendana na ile message. Yaani kwamba hata kama huimbi, hutakiwi kuimba kwa nguvu mpaka ukasikika na wewe unaimba ukiwa mbele. Imba hata kwa sauti ndogo, au onyesha uwepo wa ule wimbo ndani ya uso wako, kwamba huu wimbo unavyoenda na mimi nipo nao hata kama sitamki maneno.
Mm.
Kwa hiyo kwa watiribu wenzangu kwamba tujitambue, tunaangaliwa na watu wengi sana. Wakati wa kutiribu tunaangaliwa na watu wengi sana. Sasa tujitahidi kujitambua ili watu wote wanavyotuangalia waweze kupata utulivu wa kiliturujia, wapate umoja wa uimbaji katika liturujia.
Naam.
Ishara tunazotoa zieleweke waumini kwa sababu kwaya sio kwamba katika maadhimisho Sio kwamba tunaimba kwa ajili ya naimbisha tu kwaya. Kimsingi tunatakiwa tuimbishe kanisa zima. Mtiribu yoyote, wakati wa kutiribu unatakiwa utiribu kanisa zima. Hata kama umekaa upande wa kwaya sawa, ndio eneo lililotengewa, lakini jitahidi kuonyesha ishara kwamba tuko pamoja na watu wote. Hakikisha umewakamata kama vile umeweza kukamata wanakwaya, hakikisha hata waumini umewakamata kwa ishara zako. Lakini pia nenda nao hisia, usoni paonekane. Sio wimbo unaimbwa umekunja sura, wimbo wa furaha ukuja. Ndio maana nasema ukiwa mbele jitambue sana, kwa sababu watu wengi wanakuangalia kwa namna mbalimbali.
Naam.
Mwingine anaweza akaanza kuchallenge tu kwamba yule akiimbisha bwana ananikwaza sana, kwa sababu kila akiimbisha amenuna tu, kama tumegombana. Sasa afadhali fulani akienda kidogo, walau tuko pamoja, tunaona tunaendana na wimbo.
Unachangamka.
Kwa hiyo tumetofautiana. Wengine sio kwamba kwa kujipendea, wengine ndivyo alivyo, lakini walau tujitambue. Ukikaa mbele za watu, kumbuka unaangaliwa na waumini wote zaidi ya 1000 au zaidi ya 500, 700. Basi jitahidi sana kuendana na ule utulivu wa kile kinachofanyika, uso wenyewe uonyeshe kwamba uko pamoja na kile kinachofanyika, na utiisho uwe ni utiisho wa hadharani, watu wote wakuone, waumini wakuone, wanakwaya wakuone.
Naam. Hakika inapendeza sana. Nadhani pia watiribu watakuwa wamelipata hilo neno, kwa sababu tumekuwa tukiona vitu fulani fulani vinafanyika ambavyo kiukweli kama ulivyosema hapo, mwingine anasema mbona huyu ananikwaza, bora aje fulani. Kwa hiyo ili kuepusha hivyo vitu, basi nadhani wakifanyia kazi huu ujumbe itakuwa ni vizuri sana.
Na nyongeza tu kidogo kwa baadhi ya parokia kama parokia ya Chang'ombe. Tunashukuru Mungu Baba aliliona swala la nafasi ya mtiribu kwamba ni mtu muhimu kama vile walivyo watumishi wa altare. Basi alileta pendekezo au alitupa nafasi tuweze kuchagua saa, tuweze kuplani namna gani tunaweza kuwa na nguo ya kiliturujia wakati wa kutiribu. Kwa hiyo kumbe sisi pale hata kama kwaya hamjavaa sare, mtiribu lazima avae kama wanavyovaa wasoma masomo au wanavyovaa watumishi, kwa sababu yawezekana umetoka nyumbani nguo yako umesahau kupiga pasi. Waumini badala ya kuangalia kutafakari wimbo nao wimbo, wanaanza kutafakari nguo yako ilivyokaa ovyo, au nywele hujachana. Watu wanaanza kutafakari nywele zako, wanashindwa kutafakari ujumbe unaotoa. Kwa hiyo baba pale akaamua kwa ili kutengeneza nidhamu ya kiliturujia, basi mpimishaji awe katika uniformu kama vile walivyo wale wasoma masomo au watumishi, ili kutengeneza utulivu au kuwa na namna fulani ya kiibada zaidi, kwa sababu huyu mtiribu ni mtu muhimu, anawaimbisha watu wote, wanamwangalia yeye katika kufuata wimbo.
Kweli.
Na katika misa takatifu asilimia, wanasema asilimia karibu 70 sijui, tunaiadhimisha kwa kuimba. Kwa hiyo mkuu wa uimbaji katika eneo hilo ni kiongozi wa kwaya. Kwa hiyo uone kwamba kumbe mtiribu ana nafasi kubwa ya kuhakikisha watu wamesali vizuri.
Mtiribu. Naam.
Asilimia 75 au 70 alishasema baba, tunaiadhimisha kwa kuimba wimbo wa mwanzo tunaimba Bwana turumie, sadaka, wakati mwingine hata baba yetu, wakati mwingine mpaka na sadiki, komunio, kushukuru, kote huko tunaimba. Kwa hiyo kumbe kiongozi wa kwaya mtiribu ana nafasi kubwa kuhakikisha watu wamesali vizuri. Akiharibu huyu anaweza kusababisha watu akatoka wamekwazika, hawajasali vizuri. Kwa hiyo namna yake ajitambue, lakini pia mavazi na hali yake ya utulivu wa kiibada ionekane tangu usoni. Asante sana.
Twende sasa kwenye tasnia yako ya utunzi, maana watu pia wamekufahamu zaidi katika utunzi. Kuna nyimbo zako nyingi sana ambazo watu wanazitumia, labda kuna nyingine hata hatuzijui, labda utatutajia hapo. Kuna nyingine labda tunazisikia tu sasa, kumbe na hii bana ni ya kwako.
Asante.
Hebu wape watu kidogo historia yako, utunzi ulianzaje? Nani alikuhamasisha kutunga? Nani alikupa hiyo elimu na safari nzima ya utunzi?
Asante. Utunzi ni kwa kumbukumbu yangu nilianza mwaka 2001 nikiwa hapa Dar es Salaam, na ni wazi kwamba nilianza kidogo kidogo. Mpaka sasa sijafaulu kuwa mtunzi mzuri, lakini najitahidi kupiga hatua. Labda nieleze tu kwamba nilianza mwaka 2001, nilitengeneza wimbo mmoja, E Bwana, e Bwana unifadhili mimi, E Bwana, e Bwana unifadhili mimi. Nikaja nikatunga wimbo mwingine, E Mungu wa haki yangu niitikie, uniitikie nikuitapo. Huo nimetunga mwaka 2003.
Huo ndio wimbo wa pili.
Nikaja 2004 nikatunga wimbo huu. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Huo nimetunga mwaka 2004, lakini niliendelea kutunga nyimbo nyingine kama huo. Nimeumbwa, nimeumbwa kwa ajili yako, e Bwana, nimeumbwa kwa ajili yako, na roho yangu haitatulia popote hadi nifike kwako. Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha dhambi zote, aziungamaye atapata rehema. Basi baada ya kumaliza kuandaa tafakari hiyo yangu ya kwanza, niliona ni vema tafakari yangu niliyoandaa nikaiweka pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Kama vile wanavyokuwa wanaandaa wengine nyimbo na kuziweka pamoja kama kitabu, mimi niliamua kuweka pamoja zikiwa kitabu, lakini pia zikiwa katika album, kwamba ni tafakari ambayo kwa mara ya kwanza Mungu ameniwezesha kuandaa tafakari, tukatengeneza albamu inaitwa Nimekosa Nihurumie.
Mm. Mm.
Ndio tafakari yangu ya kwanza.
Kwa hiyo zile ndo nyimbo zako za kwanza kutunga.
Ndio tafakari yangu ya kwanza.
Kwa hiyo mwalimu, hiyo ndo ilikuwa tafakari yako ya kwanza na nyimbo zako za kwanza kabisa kuweza kutunga.
Ni kweli, hiyo ndio tafakari yangu ya kwanza ambayo nilipata wazo, kwa sababu kama nilivyoeleza mwanzo kwamba kuna watunzi wetu watangulizi wamekuwa wakiandaa vitabu.
Mm.
Mimi nilifikiri nipige hatua zaidi niweze kuandaa pia katika mfumo wa kusikia na kuona. Kwa hiyo niliwasiliana na baada ya kumaliza kuandaa tafakari, nilimuendea paroko wangu kipindi kile anaitwa Benedict Shayo Father, ambaye alikuwa parokia Chang'ombe enzi hizo, sasa hivi yuko Manzese, ni paroko Manzese.
Mm. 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 Chang'ombe hizi. Mm. Mm. Ndio.
Nilimwendea nikamwambia, baba, nina kusudio la kuandaa tafakari kwa kadri ya karama aliyenijalia Mwenyezi.
Mm.
Nimetunga nyimbo hizi, lakini tamani sana ziandaliwe katika mfumo wa kuona na kusikia, ila nategemea ni waombe wanakwaya wenye nafasi waje wanisaidie katika kuandaa tafakari yangu, kwa sababu ukweli tu kwamba kwaya ikiwepo inakuwa ipo kwa majukumu maalumu ya utume kiparokia.
Mm. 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 Mm.
Sasa hiyo ni kama ishu ambayo haikuzama kwenye kwaya, kwa hiyo imekuwa kama ni tafakari yangu nimeandaa.
Mm.
Ni wazi kwamba nilazimika kwenda kuomba idhini. Baba, naomba niandae hii tafakari yangu, naomba niikusanye pamoja ili iweze kuwa sehemu ya uinjilishaji, nami kwa sehemu yangu niwe nimejaribu kufanya uinjilishaji. Baba alilipokea hilo na aliniruhusu. Na hata wakati nafikiria sasa kama hawa walionisaidia kuandaa, nikaenda kuwaomba wale wanakwaya. Niliomba wanakwaya wenye nafasi, sikuwaomba wanakwaya wa kwaya moja. Ni wazi kwamba wale kwaya ambao nilikuwa na hudumu walikuwa wengi zaidi, lakini pia nilipata kutoka kwa wanakwaya wa kwaya nyingine. Yaani wanakwaya wote wenye nafasi wanisaidie katika kukusanya hili tafakari yangu.
Ndio.
Nashukuru nilifanikiwa kuandaa hilo na walikubali kwa moyo mweupe bila masharti. Na baada ya kuandaa tukashauriana na baba paroko hapo. Sasa baba, tutaita kundi gani?
Mm.
Hii itaitwa kwaya gani? Kwa sababu sio kwaya ambayo imeanzishwa kwa ajili ya utume wa kiliturujia, ni kwaya tu ambayo imeandaa tafakari yangu hii ambayo nifikiri tumesaidiana tuandae tafakari hii ambayo ni nyimbo nilizotunga.
Mm. Mm.
Nikamwambia nafikiri tungeita wanakwaya wa Katoliki parokia ya Chang'ombe, ambapo yeye mwenyewe akanirahisishia akasema sawa, tuwaite Chang'ombe Catholic Singers.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumbe ndipo ilipoanza Chang'ombe Catholic Singers kwenye ile albamu ya Nimekosa Nihurumie. Ndipo huduma hii ilipoanza, lakini kwa kushauriana na kushirikishana na kupata maongozi ya baba paroko mahalia, paroko wangu.
Mm. Tumekuwa pia tukiona kwamba watunzi wengi pale wanapoanza kutunga zile nyimbo zao za mwanzo, wakija kuziangalia baada ya miaka 5, 10, wanashika karatasi wanachana hivi. Eh? Wewe naona nyimbo zako ndizo ulizoanza kutunga, lakini mpaka leo nadhani pia watu wanajivunia hizo nyimbo, lakini wewe pia najua unasema hizi nyimbo kweli zinatafakarisha sana. Wewe ni kitu gani ulifanya au ulitunga ukiwa katika mazingira gani, na ni nani ambaye alikupa hiyo elimu mpaka ukaweza kuandika vile mwanzoni kabisa?
Asante. Niite kwanza kwamba kama nilivyoeleza mwanzo kwamba bado sijafaulu kuwa mtunzi mzuri. Mtunzi mzuri maana yake umekamilika katika sekta zote na una uwezo mkubwa wa kupambanua. Sina elimu kubwa ya muziki, nikiri wazi tu bila kuficha. Walau nashukuru Mungu amenijalia kuwa na karama ya kujua vichache. Lakini sasa kinachosaidia nyimbo hizo nisifikirie kuzichana ni kimoja ambacho nafikiri baadhi ya walimu huwa pengine hawapendi sana kukitumia, lakini nadhani na washauri waendelee kukitumia, kwamba unapotunga wimbo, cha kwanza mimi nilichokifanya nilivyotunga wimbo, hakuna wimbo ambao nilianza kama kawaida nilivyokuambia, naanza kuimba na familia. Nikitoka hapo unakuwa uko rafu. Nikitoka siupeleki kwenye kwaya mpaka nihakikishe nimepeleka kwa walionizidi katika taaluma ya muziki, wanishauri kwamba hapa nadhani hapa nadhani ungepeleka hivi, pangilia vizuri. Hapa sheria ya muziki inagoma. Hapa peleka hivi, nafikiri italia vizuri. Au umeenda vizuri lakini kionjo fulani kimekosekana, ungeongeza kitu fulani.
Ulikuwa unawapelekea kina nani sasa enzi hizo?
Ambao wamekuwa msaada kwangu mkubwa, kwanza ni mwalimu mwenzangu ambaye tunashirikiana katika kwaya Mtakatifu Mikaeli, Mwalimu Florian Ludovic.
Naam.
Amekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Amekuwa akinishauri na kunisaidia kuweka hata nyimbo zikae sawa pale ambapo anadhani kuna shida. Mwalimu Dr. David Kacholi amekuwa msaada mkubwa kwangu, na marehemu Charles Sasita naye amekuwa ni msaada mkubwa kwangu sana.
Mm. Apumzike kwa amani.
Amina. Lakini pia nisimsahau Boni Maria, naye nimekuwa nikimshirikisha kila ninapokuwa kwa hivi karibuni nilikuwa nikiandaa kitu fulani, mwalimu hebu, mwanzo nilikuwa sifahamiani naye, baada ya kufahamiana kumbe naye nimekuwa nikimtumia.
Mm. Mm.
Kwa ufupi kwamba wimbo mpaka utoke kuwa rasmi nimekuwa nikiwashirikisha watu wengi.
Mm.
Kwamba mwalimu naonaje hapa, hapa hapana, hapa pamekaa sawa, hapa ongeza kitu fulani. Unakuta yule ushirikishwaji wa watu kupata mawazo yao inasaidia wakati napeleka rasmi kwenye kwaya hakuna marekebisho tena.
Mm.
Na kwa wimbo unakuwa umeshaeleweka. Kwa ufupi kwamba nimekuwa nikipata msaada kutoka kwa watu mbalimbali mpaka wimbo unakaa hapo. Sio kwamba ni ujanja au mimi na elimu kubwa, ila walau kile nilicho nacho huwa sihakikishi kwamba napeleka kwa watu mpaka nishirikishane na wataalamu wengine, na ili kuondoa maswali baada ya kazi kutoka.
Naam, na karibia nyimbo zote ambazo umezitaja hapa, karibia zote zipo katika kama kipindi cha Kwaresma hivi, au mara niseme mara nyingi zinatumikaga kipindi hicho. Je, wewe ni nini sana sana ambacho kilikuvuta mpaka toleo lako lile la kwanza lote likawa ukatunga nyimbo za Kwaresma?
Ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu yamefanyika hayo yaliyofanyika. Sikuwa na kusudio tangu mwanzo kwamba mimi nikisha kuwa mwalimu nitatunga nyimbo za Kwaresma, ila Mungu mwenyewe kupitia Roho wake Mtakatifu aliniangazia niguse eneo fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimegusa eneo fulani kama tafakari yangu ya kwanza, lakini sikuishia hapo. Kumbuka kuna kama nitaendelea maana yake nitakuelezea kilichofuata baada ya hapo.
Naam, twende tuelezee kidogo.
Baada ya kumaliza kuandaa tafakari ya kwanza nimekosa nihurumie. Nashukuru Mungu kwamba jamii iliipokea vizuri na watu wengi wameipokea, na niseme wazi kwamba ni kama ndiyo iliyonitambulisha hata watu wengi wakanifahamu, kwa sababu nimepata bahati ya kufahamiana na watu wengi, hata mababa maaskofu. Hata mwaka juzi nilipata mwaliko pale Teki, nikaenda kula nao chakula cha jioni. Chanzo ni albamu ya Nimekosa Nihurumie.
Naam.
Kwamba kuna baba Baba Severin Niwemugizi, askofu wa Rulenge Ngala, alisikia hiyo CD kwenye gari la Mhashamu Askofu Eusebius Nzigilwa aliyekuwa askofu msaidizi jimbo kuu Dar es Salaam, saizi askofu wa jimbo la Mpanda. Anasema aliisikia ile CD akaipenda sana. Akaambia nitaipateje? Baba askofu akasema ngoja nitakutafutia mtunzi wa hizi nyimbo, ni kijana wangu wa parokia Chang'ombe. Basi akanifuata akasema ile albamu inahitajika, kuna baba askofu anahitaji, baba wa Severin Niwemugizi. Basi nikaja siku nikapeleka pale. Nilipofika kwa kweli nilionja upendo na ukarimu kwamba kumbe huduma tunazofanya tunafanya tukiwa tunajua tuko sisi tu, kumbe zinapokeleka na zinafika mahali pengi, hususan mababa zetu. Aliipokea. Nilipofika nakumbuka nilikuta anakula. Alipomwambia tu Baba Nzigilwa kwamba yule mtunzi wa zile nyimbo amekuja akuletee mwenyewe zile CD, na yule baba askofu alisimama. Aliacha chakula akasimama, akaninyoshea mikono kwamba tunashukuru umefanya kazi kubwa ya uinjilishaji. Na mimi nilijisikia amani na faraja kubwa kwamba kumbe kazi tunazofanya haziishii kwa level yetu tunayofikiri. Kwa neema ya Mungu zinapenya na kufika mahali pengi sana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu. Na kesho yake baba askofu nikasema natamani sasa, kwa sababu nimekupa baba, natamani niwape maaskofu wote kama zawadi. Kwa sababu askofu aliniahidi kwamba angenunua ili ampe baba Severin Mugizi, baba askofu Severin Mugizi. Lakini nilipofika nikasema hapana, naomba asinunue, natamani nimpe, najisikia faraja nikimpa. Nilipompa nikasema natamani niwape mababa wote, mababa askofu wote. Akasema sawa, kesho njoo. Baba askofu msaidizi Eusebius Nzigilwa, jimbo enzi hizo alikuwa jimbo kuu la Dar es Salaam. Kesho yake nikafika pale, kufika akasema umefika eh? Haya njoo. Nenda zunguka zunguka saa 1 urudi hapa. Sikujua ana maana gani. Maana mbona niko huku afu nirudi saa 1? Kumbe amepanga kunialika rasmi kwenye tafrija yao mababa. Na siku hiyo ndio akanitambulisha, akanipeleka pale kwa rais wa TEC Baba Gervas Nyaisonga, kanitambulisha sasa baba askofu, zile nyimbo ambazo unazipenda zile, lakini hata sasa nimekosa afichaiza, mtunzi ni huyu hapa nimekuletea. Yule baba askofu alifurahi sana, alifurahi na nikatamani kumpa. Nilivyompa baba askofu Nzigilwa akasema ngoja nipige na picha kumbukumbu, picha nitakuonyesha. Nikapiga picha. Basi akapiga picha na nikafaulu. Sasa akanitambulisha kwa mababa maaskofu wote pale. Kwa ufupi nilishiriki chakula cha jioni, ilikuwa ni tafrija fulani ya kuwapongeza maaskofu wakuu waliokuwa wameteuliwa kwa wakati huo. Ilikuwa miaka miwili iliyopita. Nikashiriki nao chakula cha jioni. Nilijiona mtu wa tofauti, nikasema mbona naona huduma tunayofanya ni ya kawaida tu katika mazingira yetu haya, lakini kumbe imepenya. Maana mababa wote alivyonitambulisha walibaki kuniangalia, sasa ndio wewe, ndio wewe. Kuna mmoja anasema mimi nilijua wimbo umeletwa na misionari, kumbe ni wewe. Sasa wimbo lakini hata sasa. Sasa nilijua wimbo umeletwa na misionari, kumbe ni wewe. Nikamwambia ni mimi baba. Umetunga lini? Nikamwambia huo wimbo lakini hata sasa nimetunga mwaka 2004. Walibaki kushangaa, lakini nishukuru kwa sababu nilikaa, kulikuwa na meza hivi, tulikaa kila meza na maaskofu na mimi nikawa nimewekwa mle kama sehemu ya washerehekeaji wa sherehe hiyo. Nijisikia amani na nijiona faraja kwamba kumbe utume tunaofanya ni utume muhimu sana kuliko tunavyofikiri. Toleo langu la kwanza hilo ndio nasema limenitambulisha hilo, lakini pia hata viongozi wengi wa serikali ambao nimebahatika kuonana nao kupitia hiyo kazi hiyo, mmoja wapo ni waziri wa fedha. Tulikutana pale kiwanja cha ndege Dodoma, akasema umekuja huku, watoto wetu wale wa jambo Elizabeth na Catherine. Nikajiuliza huyu baba waziri huyu amenifahamia wapi? Akaniunga mkono, akanunua hata zile CD nilizokuwa nimekuwa nazo, akanunua, kawanunulia na wale waliokuwa wamemzunguka, kawanunulia. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni safari ya amani. Nikaona kumbe tunafuatiliwa hata na watu mbalimbali wenye nafasi na majukumu mbalimbali, mababa wa kiroho wanatufuatilia sana, na hasa kupitia hata huu utandawazi. Asante sana.
Na sasa baada ya hilo toleo la kwanza, nyimbo zilizofuata na vitu kama hivyo.
Baada ya kumaliza toleo la kwanza, nikakumbuka kwamba sisi tulio wazima tumefanya haya, lakini kuna mtangulizi wangu ndugu Stanislaus Mujwahuki ambaye aliitwa na Mungu miaka 14 iliyopita.
Yaani miaka 14 kutoka sasa au?
Hapa kwa sasa ni miaka 14 iliyopita. Yeye aliitwa na Mungu ni mkesha wa mwaka 2005.
Usiku jioni, usiku wa kuamkia 2005, mkesha wa kuamkia 2005 ndio Mjwahuki Stanislaus aliaga dunia.
Kesho ya mwaka mpya.
Kwa hiyo nikakumbuka kwamba aliyekuwa mwenyekiti wangu alitunga nyimbo nyingi sana za kanisa na alikuwa msaada mkubwa sana kwa liturujia. Ameondoka na nyimbo zake zimekuwa zikiimbwa katika parokia mbalimbali. Lakini sasa basi ni wakati wa kumkumbuka na kumuenzi. Kama nimeweza kuandaa mimi niliye dhaifu ambaye sijui vitu vingi, nimeweza kuandaa hiki kidogo, basi walau baba huyu aliyefanya kazi kubwa ya muziki mtakatifu, walau basi nitunze kumbukumbu yake. Hivyo nilichokifanya, nilienda kwa familia yake kuomba idhini ya kuzitengeneza zile nyimbo ziweze kukaa pamoja, kwa sababu yeye hayupo, hawezi tena kufanya haya. Mimi ambaye Mungu ameniangazia nikatamani nifanye, tukusanye albamu hizo nyimbo zilizotungwa na Stani ziweze kukaa pamoja, ziweze kubaki zikiwa zimekaa sehemu moja. Nienda kwa familia yake kuomba idhini, na walinipa vibali kwa maandishi kwamba tumekuruhusu ufanye huduma hiyo ya kukusanya tafakari ya mpendwa wetu. Ni wazi kwamba ni uinjilishaji, lakini ni kazi iliyofanywa na mtu. Ndio maana nilienda kwake. Vinginevyo ningesema yes, nyimbo za dini ninaweza kuchukua tu na kurekodi. Hapana. Kazi ilifanywa na mtu, hata kama ni neno la Mungu, lakini ilifanywa na mtu. Lazima uheshimu waliofanya. Kama hayupo, wafuate wale wanaomzunguka, waliowaacha. Ndicho nilichofanya. Nenda pale nikapata baraka kwa maandishi, nikarudi parokiani. Nikamwambia baba paroko pamoja na uongozi wa parokia. Enzi hizo alikuwa bado Father Shayo. Nikamweleza hilo kusudio na nikaonyesha na vibali vya kuruhusiwa kufanya huduma hiyo. Nikapata kibali na nikaenda kamati ya liturujia jimbo kwa baba Kaombe kupata ithibati. Kipindi kile alikuwa yeye St. Peter, alikuwa paroko St. Peter. Akaniruhusu niende na akaenda kaipa ithibati. Basi na nyimbo, labda nyimbo za Mjwahuki inawezekana watazamaji hawazifahamu. Ni zipi? Na ni katika watawala wote wafalme wa dunia hii. Kuna nyingine, nimewalisha kwa unono wa ngano na kuwashibisha asali. Nyingine, mema umetujalia kutoka mbinguni, mwana wa Maria tunakushukuru. Wateule wa Bwana karibuni mezani pake, Bwana awaalika enyi wenye moyo safi, aulaye mwili wangu na nyingine nyingi.
Safi kabisa.
Kumbe tuliamua kutengeneza tafakari ya mtangulizi huyo, nyimbo hizo ambazo ni wazi zimesambaa sana, zinatumika sana katika kanisa. Tukaona basi ni vyema tukaandaa tafakari hiyo pamoja, ibaki kudumu siku zote, iweze kuwa rahisi watu kuipata. Ndicho tulichokifanya. Hiyo ni kazi iliyoachwa na mtangulizi wangu. Baada ya kumaliza, Mungu akanijalia tena nikapata tafakari nyingine mpya ambayo kwangu ni kwa kadiri ya utunzi ni tafakari yangu ya pili. Niliandaa tafakari mwaka 2017, 2018 ndio ilikamilika. Inaitwa albamu inaitwa Wapitaji na Wasafiri.
Na wasafiri. Naam.
Wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho, ziepukeni tamaa.
Naam.
Kuna nyingine, msiape, msiape, msiape kabisa, msiape kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kingine chochote. Msiape kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kingine chochote. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimvika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Yesu, Yesu, wewe ni Mungu Tumekuja kukuabudu katika maumbo haya matakatifu. Basi tazama sasa, Bwana amekuchagua wewe, amekuchagua wewe ili ukamjenge nyumba. Wimbo huo unahamasisha watu kujitoa kumjengea Mungu nyumba.
Mm.
Kwa hiyo basi hiyo ni sehemu tu ya mkusanyiko wa tafakari yangu ya pili. Baada ile nimekosa nihurumie, tafakari yangu ya pili ni hiyo ambayo mkusanyiko wa albamu inaitwa Wapitaji na Wasafiri.
Na safi. Naam.
Lakini hivi karibuni pia tumeamua kumwendea Mama Maria, kumtembelea.
Mm.
Tumetengeneza wimbo huu, Mama Maria ni mama yetu, Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa. Wimbo huu nimetunga mwaka 2019.
Mm. 19 mwaka juzi.
Lakini tumetengeneza albamu sasa yenye mkusanyiko wa nyimbo mbalimbali za Mama Maria. Kwa hiyo kumbe kuna watunzi mbalimbali hapo wapo, kuna mimi, kuna mwalimu mwenzangu Florian Ludoviki, kuna Father Kayeta na nyimbo zile za zamani nyingi, kuna Dr.
Mm. Ah, okay.
Kacholi, kuna Victor Kasanyi wana nyimbo zao pale. Basi kwa ufupi albamu hiyo imemgusa Mama Maria, lakini ndani ya hiyo albamu na mimi walau na wimbo mmoja unaitwa Mama Maria ni mama yetu. Na kuna nyimbo nyingine ambazo tumeandaa kwenye albamu kwa yetu ya Mtakatifu Mikaeli, kwa sababu hiyo nilikuwa nimezungumzia kama Chang'ombe Catholic Singers, hii maelezo niliyotoa nyuma.
Naam. Mm.
Lakini kwa Mtakatifu Mikaeli pia kuna nyimbo ambazo nilizitunga, mojawapo E Baba tunakushukuru kwa yote unayoyatenda, umetutoa toka mbali hata ukatufikisha siku ya leo.
Tan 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 tan.
Ni wewe uliye Baba mwenye uweza, umeviumba vyote kwa mkono wenye nguvu. Uhimidiwe utukuzwe, e Baba, upewe sifa hata milele.
Na mwalimu, tumesikia hapo na umetuambia ni nyimbo nyingi kweli kweli ambazo umeweza kuziandika, na tumshukuru Mungu kwamba nyimbo zako hizo karibia zote zimeweza kupenya na kusambaa karibu Tanzania nzima, na hasa hizi ambazo zipo katika toleo lako la kwanza, hizi ambazo zinatumika zaidi katika kipindi cha Kwaresma. Binafsi labda nikupe ushuhuda kidogo. Nilikuwa Mbeya, kuna kipindi nilikuwa Mbeya kipindi cha Kwaresma, kila sehemu nayopita unasikia nimekosa. Usiposikia hiyo utakuta lakini hata sasa. Sasa wewe binafsi unakuwa unajisikiaje unavyoona nyimbo zako zinatumika katika maadhimisho mbalimbali? Wewe binafsi au pia unapopita sehemu unakuta nyimbo zako zinapigwa, zinaimbwa katika maadhimisho mbalimbali, wewe binafsi unakuwa unajisikiaje?
Kwanza niseme hivi, kila mbatizwa anawajibika kuhubiri Injili kwa kadri ya karama aliyopewa.
Mm.
Hilo ndio jambo muhimu.
Naam, hakika.
Kila mtu na karama yake anatakiwa kuhubiri Injili.
Mm. Mm.
Sasa mimi Mwenyezi kanijalia karama ya utunzi.
Naam.
Kwa ametaka ni kupitia karama aliyonipa yeye apate kueleweka na yeye apate kutukuzwa na wanadamu wote wapate kutakaswa.
Mm. Naam. Naam.
Kwa kumbe tumetumwa kuhubiri, tumetumwa kumleta Kristo kwa watu, lakini pia tumetumwa kuwachukua watu kuwapeleka kwa Kristo.
Mm.
Ndiyo jukumu.
Naam.
Kwa hiyo naamini kupitia karama hizi au nyimbo hizi nilizotunga, watu wanamuona Kristo, sio wananiona mimi.
Mm. Ndio.
Na wanamsogelea Kristo. Manake jukumu letu ni kumleta Kristo kwa watu, lakini pia kuwapeleka hawa watu kwa Kristo. Sio kama umepata hapo, pana jambo muhimu sana ambalo walei tunapaswa kulifanya.
Mm. Naam. Ndio.
Jukumu letu kubwa kutakatifuza malimwengu.
Mm.
Manake kumleta Kristo kwa watu, lakini kuwapeleka pia watu kwa Kristo.
Naam.
Basi kumbe vile nilivyotunga nikakuta watu wakapokea, ni wazi kama ulivyosema wewe umetembea umekuta, hata mimi nimekuta sehemu nyingi. Sasa mimi nina shuhuda za matendo yaliyofanyika baada ya kusikia. Wewe umesikia kwamba kuna sehemu umesikia wanaimba.
Sasa mimi nina shuhuda nyingi, inawezekana pengine muda sio rafiki sana, lakini nitoe shuhuda mmoja kwamba nyimbo hizi zimesambaa sana, hasa toleo langu la kwanza kama ulivyosema la Nimekosa Nihurumie, zimesambaa mahali pengi sana, na sio Tanzania tu. Nimekuwa nikiwasiliana na watu kutoka nchi mbalimbali, na pengine nimekuwa ni sababu ya watu wengine kuwasiliana kupitia kazi hiyo ambayo nilifanya. Shuhuda mmoja nitoe. Basi nilienda, kuna miaka fulani hapa katikati nilienda jimbo kuu la Arusha, parokia Ngarenaro pale wanaita kwa babu. Basi nilipofika pale bahati nzuri alinipa mababa pale alinipa nafasi kidogo nitoe maelezo ya ile, na wengine walikuwa wamenisikia kupitia Radio Maria jinsi ninavyoelezea kuhusu hizo nyimbo, wakawa wameguswa. Alivyoiona kuna mama mmoja akanunua, walinunua watu mbalimbali, lakini kuna mama mmoja alinunua mwishoni hiyo CD ya Nimekosa Nihurumie wakati karibu ninatoka. Baada ya miaka miwili baadaye akanipigia simu, sasa baba, albamu yako imekuwa ni sababu ya mabadiliko katika familia yangu. Nikaambia kulikoni? Akaambia kuna siku ulikuja pale Ngarenaro kwa babu, nikaipenda ile CD nikanunua, lakini siku hiyo nilikuwa nimekuja peke yangu. Watoto wangu hawakuja kanisani, walikuwa hawaji, wala mume wangu alikuwa hasali. Nilikuwa nasali peke yangu, wenzangu walikuwa naishi maisha tu ya kawaida ya kutokusali. Nilipofika jioni, nimeweka pale tunaangalia usiku, mume wangu alipofika ule wimbo, lakini hata sasa asema Bwana, akasema, akaanza kulengalenga machozi kwenye macho. Akasema mbona huu wimbo kama unanisema mimi kwa sababu wasisali. Ilipofika Jumapili akasema mke wangu niandalie nguo twende wote kanisani. Wiki iliyofuata akasema, aliambia na watoto sasa wote twende kanisani. Wakaanza kusali. Akasema tukaanza kusali wote tangu siku hiyo. Baada ya kuanza kusali, mabadiliko yalianza kutokea mengi, hata mahusiano ndani tulikuwa hatuna mahusiano mazuri. Nishangaa tu mume wangu alivyoanza kusali, hata mabadiliko ya mahusiano ya kifamilia yalianza kwenda vizuri. Na kipindi hicho tulikuwa hatuna ndoa. Tangu alivyoanza kusali tulikuja kufanya process mpaka tukabariki ndoa. Na sasa hivi nakupa ushuhuda kwamba watoto wangu wale walikuwa wasali wameanza kusali, mume wangu ameanza kusali, tulikuwa hatuna ndoa tumebariki ndoa, na mume wangu saizi ni kiongozi wa jumuiya. Chanzo ni ile CD niliyonunua pale nyumbani kwa ajili ya kuangalia mimi, kumbe nimeinjilisha familia nzima.
Ndio.
Kwa hiyo ni ushuhuda ambao alinipigia simu kuniambia mama. Na shuhuda nyingi, kwa sababu ya muda pengine sio rafiki, na shuhuda nyingi sana ambazo watu wamenishuhudia kwamba albamu ile imekuwa ni sababu ya mabadiliko katika jamii zinazowazunguka. Lakini pia albamu hii imekuwa ikipendwa na watu wengi, sio Wakatoliki tu. Kuna watu wengi ambao nimeshaona nao, sababu bana ile CD bwana niliyonunua alichukua rafiki yangu mlokole, alichukua alikuta pale akaona inaimba akanunua akachukua, kwa hiyo mimi saizi sina, naomba nyingine.
Akaondoka nayo.
Nimeshakuta watu wengine hata Iringa nilimkuta mmoja, wengine hapa Dar es Salaam pia aliniambia hilo kwamba amechukua rafiki yangu lakini wala sio Mkatoliki, aliipenda tu. Kwa hiyo umeona kumbe kazi hii imefanyika, imekuwa ni sababu ya wengi kumwelewa Kristo. Kwa hiyo mimi najisikia amani kwamba kumbe Kristo anaeleweka kupitia karama aliyetupatia kupitia Roho yake Mtakatifu.
Amina. Kwa mwalimu hongera sana, maana ni wachache pia ambao kazi zao zinaweza kufika mbali, lakini pia hasa zaidi kuweza kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo mimi ni kuombee zaidi kwa Mungu, basi aendelee kukufunulia zaidi na zaidi, uendelee kuinjilisha kwa kupitia karama hiyo ambayo uko nayo.
Amina. Amina, amina.
Tuambie kidogo changamoto ambazo wewe binafsi ulizipitia wakati unaandika labda hizo nyimbo, lakini pia baada sasa ya kuandika hizo nyimbo katika kazi yako ya uinjilishaji. Sasa tunajua unaenda huku kupeleka ujumbe huo, kupeleka hizo nyimbo na nini, changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo hasa?
Kama nilivyoeleza mwanzo kwamba kila huduma ina changamoto zake lakini na mazuri yake. Mimi nadhani mazuri ndio mengi kuliko changamoto. Wakati nafikiria kuandaa, ni wazi kwamba lilikuwa ni wazo jipya sana, halijazoeleka. Niwe muwazi. Lilikuwa ni wazo jipya sana, halijazoeleka kuona mtu unaweza kuandaa kitu hasa kufikia level ya kusikika. Watu wamekuwa wakiandaa, watunzi wengi wamekuwa wakiandaa nyimbo kwa level ya kukaa kwenye vitabu. Wanatengeneza nyimbo zake, anatengeneza kwenye kitabu. Lakini mimi kwa mtazamo nidhani kama bado hatua hatujapiga ya kutosha. Kama utaweka tu kwenye kitabu ibaki tu kutumika tu, sio wote wanaweza kwenda kwenye kitabu na wakaijua, lakini ukirekodi wanaweza akasikia wengi hata ambao pengine hawawezi kukifikia hicho kitabu.
Kwa hiyo kumbe ilikuwa nilipata wazo la kwamba natamani nisiishie kutengeneza kitabu kama tulivyokuwa tukifanya nyuma, au kama watangulizi wetu akina Mgandu na nani wamekuwa wakitengeneza vitabu. Nikasema natamani nipige hatua zaidi, iweze kusikika pia na kuonwa na watu. Changamoto kidogo, nashukuru kwamba mapokeo ya baba ambayo ndio ilikuwa tegemeo langu kuu, baba paroko alilipokea vizuri sana na hakuweka kinyongo chochote, na alinisapoti mpaka katika kujadili jina, akawa ni sehemu ya aliyenisaidia kupata jina, tuite jina gani kundi hili, hii huduma tuite jina gani. Kwa hiyo nashukuru ilipokelewa vizuri, lakini kama mnavyojua sio wote wanaweza kupokea wakasema sawa sawa sawa. Kuna wengine wanaweza kutokea kusema inakuwaje sasa unaanza kuandaa, unajitenga. Sio kama mnaliona unajitenga. Kwa nini ufanye katika kwaya? Kumbe katika kwaya anafanya kwamba kama mbatizwa huzuii kwamba ufanye tu kuishia kwenye kwaya. Unaweza kufanya zaidi. Nilichokifanya mimi hapo ni zaidi ya utume wa kawaida. Kwaya nafanya, naitumikia kama kawaida. Majukumu ya kwaya yangu nayatumikia kama kawaida. Lakini nimefikiri kwamba nifanye zaidi. Kama wenzangu walifikia kuandaa kitabu, mimi nipige hatua kidogo, niandae kitabu, niandae na zisikike, ziende kwenye maredio na ziende kwenye mitandao na nini. Nilifikiri ni jambo jema. Lakini mwanzoni kama mnavyojua, sio wote, wachache sana huwa wanaweza kuuliza, inakuwaje huyu? Lakini baadaye hata wale waliokuwa pengine wana maswali walikuja kanielewa kwamba kumbe issue ilikuwa ni uinjilishaji. Kwani kwa nini mbona nyimbo za mtu zikitengenezwa kwenye kitabu hatusemi kwa nini umetengeneza kitabu chako tu? Kwa nini kwenye CD tu ionekane kwa nini umetengeneza CD yako tu? Kwa nini hapo pawe na maswali? Kama mtu ameandaa kitabu, ametunga nyimbo 20, 50, aandaa kitabu, kuna dhambi gani akitengeneza CD au DVD? Kwa hiyo kumbe ni hisia ambayo ilikuwa, lakini baadaye ilikuja ikaeleweka na watu ni wazi kwamba wote walielewa kwamba huduma hii inafanya uinjilishaji. Na nafikiri ni Roho Mtakatifu alinielekeza kufanya hivyo. Pengine ningetengeneza tu kwenye vitabu, pengine hata hazingejulikana. Sauti ya Mungu haingefika pale ambapo Mungu alitaka ifike. Lakini Mungu aliniongoza kupitia Roho Mtakatifu kwamba rekodi. Ni wazi kwamba kurekodi kuna gharama. Changamoto kubwa, labda nieleze hapo. Changamoto kubwa ni uchumi, kwa sababu project kama hiyo unaendesha kama wewe, huendeshi kama jumuiya, haiendeshi kama jumuiya. Kwa hiyo kuna gharama ambazo nilazimika kuingia bila kujali nitapata nini. Nilisema lazima nijitoe kuhakikisha tafakari niliyoiandaa iwe na ukamilifu. Ndio kusudio langu kuu, ili iweze kufika mahali pengi. Mtu akisikiliza redio, sio redio Tumaini au redio Maria au redio yoyote, akisikia basi niwe na mimi nimemshirikisha sauti ya Mungu kupitia na mimi pia niwe sehemu ya wainjilishaji kwenye mitaa yetu na kwenye maeneo mbalimbali tunakoishi. Nashukuru Mungu kwamba hizi changamoto zilivyotokea, changamoto ya kifedha, Mungu amenivusha salama. Ni kweli ni ngumu, kwa sababu unapozungumzia kuandaa albamu kuna gharama kubwa. Unapozungumzia mamilioni hapo. Sasa mamilioni maana yake hapo kufikiria kurudisha hizo gharama, nafikiri wanakwaya wengi wanaweza kuwa mashahidi kwamba kwaya nyingi tunazo rekodi albamu zetu haturudishagi gharama. Tunaishia kurekodi tu, tumesikika redioni, tumeuza parokia 2 3, au tumeuza tu parokiani kwetu, tumebaki uinjilishaji basi. Ukweli, lakini gharama tuliyoitumia si chini ya milioni 4-5. Unakuta kwaya imetumia milioni 4-5. Lakini mmekuja mmerekodi, mmeuza, mmepata labda milioni 1, mmezunguka parokia 2, mnabaki na utume wenu mkuu wa kuimba katika misa takatifu, ambayo ndio wito tulioitiwa kama chama cha kitume kwaya. Hatuwezi kushinda kila siku tunazunguka kwenda kuuza eti turudishe gharama. Tutakuwa sasa tumeingia kwenye hoja nyingine, tumeacha utume, wito wetu wa kuimba katika misa takatifu.
Naam.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kwamba wakati mwingine ni kujitoa mwanga kwamba lengo Kristo apate kueleweka, apate kujulikana, wasiomwamini Kristo wapate kumwamini kupitia sauti hii ambaye Kristo mwenyewe ametumia Roho Mtakatifu kusema nami ili niweze kuongea na watu.
Naam. Mwalimu, tukiwa tunaelekea kabisa kuhitimisha kipindi, hebu kidogo waambie neno lolote watu ambao wanakufuatilia. Kuna watu wengi ambao kwa namna moja au nyingine wanatamani wawe na nyimbo labda au kuwa na kutunga nyimbo kama zako. Watu wengine wanaguswa tu na utume unaofanya. Waambie neno lolote la kuwatia moyo na kuwapa ushauri kwa ujumla.
Asante. Wanakwaya wenzangu na watu wote wenye nia ya kumtukuza Mungu kupitia nyimbo, utume huu ni utume muhimu sana.
Ni utume muhimu kwa sababu unapoimba unatoa sauti ambayo hubaki nayo wewe mtu mmoja, wala hufikishi kwa mtu mmoja tu, inafika mahali pengi sana. Kwa kumbe ni utume muhimu sana. Tunawashirikisha watu wengi sana neno la Mungu bila sisi wenyewe kujijua. Sauti zetu tunazotumia katika kurekodi au kuimba kanisani zinawagusa watu wengi sana. Kwa ni utume muhimu. Huu utume tusiupuuze, tusiuchezee, tuuthamini, tuutumie kwa uchaji ili Kristo atukuzwe na wanadamu wote watakaswe, na siku ya mwisho tupate kuokolewa, tufike kwake mbinguni.
Amina. Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Jugo Media, lakini hasa kipindi hiki cha Maisha na Muziki. Huyo alikuwa ni Aloyce Golden Kipangula ambaye ni mwalimu wa kwaya, ni mtunzi wa nyimbo, ni mtiribu, lakini pia anafanya kazi mbalimbali za uinjilishaji kupitia tasnia hii au sanaa hii ya muziki mtakatifu. Ametuambia mambo mengi, ametuambia historia yake. Tunajua pia wewe pamoja na mimi labda tumeguswa kwa namna moja au nyingine. Tuendelee pia kuwaombea wanamuziki mtakatifu ili basi kazi ile ambayo wametumwa kuifanya waweze kuifanya kikamilifu na kitakatifu zaidi. Mwalimu, mimi nichukue nafasi hii kukushukuru sana
Asante.
kuweza kukubali wito huu ambao tulikuita kwamba tuje kidogo tufanye mahojiano mawili matatu ili basi watu waweze kufahamu huyu ambaye anagusa mioyo yetu ni nani na historia yake kwa ufupi. Lakini kabla sijafunga kipindi, ningependa nikukaribishe uweze kutoa pia neno la shukrani, lakini pia uwaambie wafuatiliaji wako. Kuna wengine labda wanasema, Mwalimu Aloyce hivi nawezaje kumpata? Hayupo Facebook, hayupo Instagram au YouTube, nampataje? Au pengine kama ungependa hata namba yake ya simu vipi? Labda kidogo utoe neno la shukrani, lakini pia uweze kutoa mawasiliano yako hayo kama unaona inafaa.
Asante. Watu wanaotaka kunifuatilia na kwa ukaribu zaidi, napatikana kwenye mitandao ya kijamii hasa YouTube kwa akaunti, katika akaunti yangu jina inaitwa Aloyce Golden Kipangula. Ukienda YouTube tafuta Aloyce Golden Kipangula utanipata. Ndani yake utapata nyimbo za Chang'ombe Catholic Singers, utapata pia nyimbo za kwaya ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu parokia ya Chang'ombe. Kwa hiyo ukienda YouTube utapata mawasiliano hayo, lakini pia unaweza kunipigia simu namba 0754 45 97 66 au 0655 45 97 66 au 0783 125 126, au unaweza kunitafuta kwa WhatsApp namba 0655 45 97 66. Aloyce Golden Kipangula, mtunzi wa nyimbo kutoka parokia Chang'ombe, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Na mpenzi mtazamaji, huyo ni Aloyce Golden Kipangula. Kwa yote ambaye angependa kuwasiliana naye au kumtafuta katika mitandao hiyo ya kijamii ambayo ameitaja, basi unaweza ukamtafuta. Ulikuwa nami Ibrahim Gores ambaye ndio nilikuwa na kuongozea kipindi hiki cha leo cha Maisha na Muziki. Nachukua nafasi hii kuendelea kukusihi kuendelea kufuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii ya Jugo Media, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Jina ni lile lile moja, Jugo Media. Follow, like, Pia usisahau kusubscribe na turn on post notification ili basi pale tunapo upload vipindi mbalimbali na matukio mbalimbali ya kanisa uweze kupata taarifa. Nichukue pia nafasi hii kukuaga na kukutakia muda mwema. Asante.